Tuna wanaume ambao sio viongozi kabisa. Sasa hivi familia nyingi zinaongozwa na wanawake. Familia nyingi zinabebwa na wanawake. Familia nyingi haziongozwi na wanaume. Sasa hivi mwanaume hana sauti kwenye familia. Familia inaongozwa na mama. Familia ina sauti ya mama. Watoto wanaijua sauti ya mama, lakini hawaijui sauti ya baba. Nisikilize, mwanaume unapoacha kuiongoza familia, familia lazima itaharibika. Utaniambia mchungaji, unataka kusema nini? Mwanamke hajaumbwa kuwa kiongozi. Ninaposema kiongozi kwa maana ya familia, yani mwanamke hajapewa hiyo nafasi kuwa kiongozi kwenye familia. Aliyepewa nafasi ya kuwa kiongozi kwenye familia ni wewe mwanaume. Kwa hiyo mwanaume unapokosa kuwa kiongozi, familia lazima itapata changamoto kubwa sana. Na ndio maana maandiko yanasema, kadhalika ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Anasema kama chombo kisicho na nguvu, ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Alafu anasema maana ninyi ni warithi pamoja wa neema. Anaposema enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, anamaanisha nini? Maana yake akili ya mwanaume ndiyo inapaswa kuongoza familia. Akili ya mwanaume ndiyo inapaswa kuongoza mke na watoto. Na ndio maana angalia familia ambayo baba amejitambua, akakaa kwenye nafasi yake, akaweza kuwaongoza vizuri mke na watoto. Hii familia inakuwa ni familia bora na vizazi.